Kutoka kwa DC tunafahamu kwamba leo ilikuwa ni siku ambayo DIAMOND Platnumz alitangaza kwamba ana jambo lake ambalo atalifanya, na wengi wanaamini kwamba huenda DIAMOND Platnumz akawa anafunga ndoa na yule bibi ambaye tumeambiwa ni mwanamke ambaye anampenda sana DIAMOND Platnumz, na watu wa karibu tumeona shamra shamra zimekuwa ni nyingi sana. So wengi wanatamani kufahamu ni ndoa au kuna kitu kingine ambacho kinaenda kutokea. Sasa DC kama DC MWIJAKU ameamua kuvunja ukimya na kutoa kauli kabla hata ya muda sahihi ambao wengi wanaosubiri kwa hamu na kufahamu kitu gani hasa kitaenda kutokea. Bwana harusi DIAMOND Platnumz ataoa. DC MWIJAKU amesema kwamba ameweza kutoa sasa maelezo, majibu kutoka kwenye familia. Yeye anamuita Bi Raura, unaelewa, alishamtamka mapema sana kusema kwamba mwanamke ambaye anaenda kuolewa na DIAMOND Platnumz anaitwa Raula. Hasa anasema kwamba familia ya mzee Rashid Magulu Kumbwani wamerudisha majibu na wamekataa binti yao kuolewa na Mwambino. Nilisema huyu hawezi kupata mke wa maana, na akioa siku natembea wa mnyama mji mzima. Tafuteni la kufanya, no ndoa. Asante Raula, umeniheshimisha. Hapa anawaambia sasa watu ambao wanamfuatilia kwamba DIAMOND Platnumz hawezi kuoa na familia yake imekataa kata kata kumkubalia mwanawe aweze kuolewa na DIAMOND Platnumz. Na MWIJAKU anasema kwamba yani DIAMOND Platnumz hawezi kuoa. Lakini mwanzoni ilikuwa ni kama utani, kwa sababu baada ya kuiposti hiyo posti tulifikiri labda kaishia hapo, na hayo labda ndio yalikuwa ni maneno tu ya MWIJAKU. Unajua MWIJAKU sometimes anaongea na vitu kama hivyo, tumeona kwenye vitu vingi sana anaongea. MWIJAKU hakuishia hapo, alienda tena baadaye, inaonekana akafanya utafiti wake, akasema tena kwisha kwisha kwisha, tafuteni la kufanya, Raura Rashidi Magulu Kumbwani amechafukwa sana. Na hii inatokana na upande wa pili, yani familia ya WCB kutangaza kwamba leo watamtambulisha, yani huyo mwanamke ambaye tumeona Baba Levo pia ameweza kuitaja herufi ya kwanza. Tumeona MWIJAKU yeye amesema ni Raura, lakini Baba Levo yeye ametoa herufi ya kwanza na akasema herufi ya kwanza ya mwanamke ambaye ataolewa na DIAMOND Platnumz siku ya leo inaanza na herufi A. Alafu baada ya kuandika herufi A akasema mwanamke huyo anapenda sana magauni, unajua zile mekundu. So comments zikawa ni nyingi sana, watu wanatamani kufahamu huyo mwanamke ambaye anavaa magauni mekundu ni nani, na wengi wakafika mbali zaidi wakawa wanasema wanahisi hawezi akawa labda ni hali ya yule mtangazaji, kwa sababu tuna kipindi kirefu sana hatumuoni kwenye kipindi chake cha Refresh, haonekani zaidi ya kusikia sauti yake. Lakini pia Alia ni mrembo ambaye alikuwa ana host sana kwenye red carpet za Wasafi, lakini nowadays amekuwa haonekani, na tetesi ambazo zimekuwa zikisambaa, rumors mbalimbali ambazo watu wamekuwa wakiziongelea ni kwamba mrembo yule ana ujauzito, lakini kwenye ujauzito ni wa nani hapo ndio kumekuwa kuna maswali mengi sana. Wengine wanasema wa DIAMOND Platnumz, unajua zile stories zimekuwa ni nyingi sana kwamba huyu alikuwa na date na DIAMOND Platnumz. Unakumbuka kuna kipindi ambapo kuna ugomvi ulitokea kati ya Alia pamoja na Zuchu, na ikasemekana ugomvi huo umetokana kwa sababu ya mambo ya kimahusiano. Moja kati ya jambo ambalo pia aliweza kumake headline sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi sana wakawa wanafuatilia kile ambacho kinaendelea. Kwa sasa Bi Raura inavyosemekana amekataa, familia imekataa kuolewa kwa binti yao. Sasa itakuwaje? Na watu wengi wameshakaa mkao wa kura na wanasubiri kile ambacho kinaenda kutokea. Lakini bwana DC MWIJAKU yeye ameweza kubomoa betri. Watu wanasema amechomoa betri na kutoa siri ambazo huenda zilikuwa ni siri za kifamilia. Of course nafahamu kwamba sometimes MWIJAKU anasema maneno yanatokea, lakini pia sometimes kuna vitu haviwi. Lakini kwa hili ambalo yeye amesema kwamba atatembea wa mnyama ikiwa DIAMOND Platnumz leo atafunga ndoa, ni jambo ambalo wengi wanalisubiri kwa hamu. Niambie kwenye sehemu ya comment maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho amekiongea bwana MWIJAKU kuhusiana na hiyo harusi au hiyo bibi ambaye anaenda kuolewa na DIAMOND Platnumz. Ikiwa kweli haitatokea, utampa asilimia ngapi bwana MWIJAKU? Niambie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote.